Mkutano wa dunia wa mazingira wa 23 unaendelea hapa Ujerumani, ikiwa leo ndo siku ya kwanza, na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa ni kuhakikisha kwamba masuala mbalimbali yote yanayozungumziwa hapa ni ya kuhusu masuala ya mazingira. Tunajua nchi kama Tanzania inajitahidi katika kuhakikisha tunatengeneza miundombinu, lakini je, miundombinu yetu ni mizuri katika swala la mazingira? Kampuni ya JW kutoka Taiwan imebuni njia mpya ya kutengeneza barabara, ambapo kama unavyoona barabara zitakazokuwa zitatengenezwa zitakuwa zinaweza kusababisha maji yakatumbukia kwenye matundu, lakini vile vile kipindi ambacho ni cha joto kali sana, basi maji ambayo yanakuwa yamehifadhiwa huku chini yatakuwa yana kama mvuke. Kwa hiyo wanasema inaitwa kama ni barabara ya sponge, kazi yake ndio hivyo. Unaweza ukaona hivi labda wakasema itakuwa rangi hii tu, hapana, itakuwa kama hivi. Kama ukisogea hapa karibu zaidi, na unaona huku kutakuwa na matundu, ndio matundu kama haya ambayo yatakuwa yanapitisha na kurudisha maji maji, ili basi barabara iweze kuwa nzuri. Kampuni hii inachoeleza ni kwamba itakupa garantii ya miaka 10 na tayari imeshajaribu katika maeneo mengine na ambapo imeonyesha kwamba imeweza kushinda. Mwaka huu imeshinda tuzo hii hapa ya Global Road Achievement Award ambayo ni kutokana na kuonyesha kwamba wana uwezo wa kutengeneza barabara hii, lakini kikubwa zaidi ni kwamba itakuwa barabara ya bei rahisi. Unaweza ukashirikiana nao ukiwatafuta na kujua namna ambavyo kuweza kutengeneza barabara, lakini garantii miaka 10, hakuna ile shughuli ya kurepea repea barabara zetu. Labda ningependa kufahamu kutoka kwa huyu aliyebuni hii namna ni kwamba ni jinsi gani inaweza kukaa, how sustainable it is, if you can explain.
那请解释你
好，这套生态工法最主要是能带给地球永续，因为它能修复城市病现在的热岛环境的一些问题、污染问题、缺水问题、水旱灾的问题，这些都可以解决。那解决这些环境问题呢，它就可以带来地球永续，也就带来给人类永续。相对的，因为这套生态工法的部分是一个回收的材料，是一个持续30年、50年不会坏的一个产品，所以呢，它等于是可以让地球恢复呼吸，恢复它的健康。
So the most sustainable part, first of all, is to provide solutions in terms of climate adaptation. For all the extreme weather events and the flooding, then you provide a solution. That's the first point. The second important point is that the material you can see here is actually made from a recycled material. And third of all, it has a really long lifespan. You can actually finish building it for 20 to 30 years. You don't need maintenance because it wouldn't just break. So this is really sustainable because it will last really long and you don't need a maintenance.
啊，所以 生产力啊 是
How much is it like to make for 1 kilometer?
那他说，如果造价，比如假设1公里大概是多少？
非常的便宜，比它用10年的生命周期，因为一般的道路它很容易损坏，一年两年都一直在修修补补。那这套生态工法的道路跟传统的柏油来比，是传统的1/4的价钱，也就用10年的寿命来比。那何况这套生态工法可以30年、50年。
So we actually have done analysis, economic analysis on the cost. So compared to the traditional asphalt conventional road, then if you calculate the 10 year of lifespan, actually this is only a quarter, 25% of the original conventional cost. So it's like 75% off, and it's only on a 10 year lifespan. But this actually will last 30 years. So imagine how cheap it will be.
OK，最主要是它还可以回收雨水，还可以捕捉二氧化碳，甚至于在沙漠的地方、缺水的地方，它可以从空气中抓水，也就制造水出来，那创造绿色的一个城市。所有的道路、所有的沙漠都可以变绿洲。
So this provides solution to the water problem. First of all, this will collect the water, so the city will work like a reservoir. And second of all, when the air goes through, it will filter the water.
Kama nilivyokuambia kwamba kuna sponge, barabara za sponge ambapo tumepata bahati ya kuongea na yule ambaye ametengeneza. Kikubwa ambacho nataka kufahamu au yule ambaye alibuni hii idea ni Gani kama wameshawahi kuizungumzia sehemu yoyote au kushawahi kujaribu sehemu yoyote na how sustainable it is. I would like to know from him, have you ever practiced this idea to any country in this world and how sustainable it is?
所以想请教说，请问在哪些国家已经有实际实行这个方法？
现在在美国，在大陆，在台湾，在非洲，在欧洲，
In USA, in China, in Taiwan, in Europe,
在中东。
and also in Middle East.
Which country in Africa?
那哪些的非洲国家？
现在有在像奈及利
Nigeria,
呀，OK，现在的使用，尤其是在中国，那是一个大量的一个采用。
Practice in China.
Okay. Do you have any plan to practice it in Tanzania?
那有没有兴趣在坦桑尼亚实行这个方法？
那当然非常的非常非常乐意，因为我相信他们的环境是需要这套生态工法去协助他们。
Very, very interesting. Because we believe that this eco technology can bring solutions to Tanzania.
Okay, so if people in Tanzania want to reach you, how can they reach you?
啊，如果坦桑尼亚的这边想要跟你联络，怎么联络你？
OK，我这边有 email，可以直接 email 给我，然后提出他的需求。
Feel free to send an email. And then just go ask concretely what you need. They will send everything that the assistant that they provide.
Okay, thank you so much.
Thank you.
谢谢。